Idadi ya vifo imeongezeka huko na kufikia watu watatu kutokana na COVID-19, wakati huu idadi ya wagonjwa wa virusi vya corona ikifikia 110 baada ya watu wengine 29 kuthibitishwa kuwa navyo ndani ya saa 24 zilizopita. Serikali nchini humo tayari imepiga marufuku kusafiri kwenda mashambani, hofu ikiongezeka kwamba huenda wakapeleka maambukizi ya virusi hivyo katika maeneo hayo. Nimezungumza na Daniel Mule, huyu ni mwandishi wa habari nchini Kenya.
Kuna wawili zaidi ambao wamepoteza maisha yao kufikia sasa. Kwa jumla ni watu watatu ambao tayari wamepoteza maisha kutokana na hii COVID-19, na kuna watu wanne ambao wamepona, ile wanasema recovered, na kuna watu 110 ambao wamepata maambukizi. Kwa hivyo kwa jumla ni 110. Maanake hii leo kumekuwa na watu 29 zaidi ambao wamepata haya maambukizi. Kwa hivyo ndivyo hali ilivyo hapa nchini Kenya, na wanaendelea na mikakati kuhakikisha kwamba maambukizi haya yanazuiwa yasipate kusambaa zaidi, mojawapo ikiwa hakika ni kule kuwekwa kwa ile curfew ama ile amri ya kuzuia watu kutoka nje kuanzia saa 1 usiku hadi saa 11 asubuhi.
Maambukizi haya na watu wameshafikia 110 kama ulivyotuambia, na Kenya imekushafunga, hakuna ndege zinazofika huko. Nini kinachotokea hivi sasa?
Kwa sasa hata mbali na zile safari, maanake hizo zilisitishwa kitambo kidogo. Safari ambazo zinakubaliwa, mandege ambazo zinakubaliwa kuingia hapa nchini ni ndege ambazo zimebeba mizigo, iwe ni vyakula, mizigo aina nyingine, vitu vya wanabiashara, hizo zinakubaliwa kuingia humu nchini kupitia kwa ndege na hata meli. Safari ambazo zimesitishwa kabisa za ndege ni zile zinahusisha watu. Kwa hivyo kwa sasa kile ambacho kinafanyika ni kwamba serikali imetangaza mikakati zaidi, ikawataka wananchi walio katika mji wa Nairobi ama walio katika jiji la Nairobi na miji mingine ambayo imeathirika wasisafiri kuelekea kule mikoani, maanake watasambaza ule ugonjwa. Kwa hivyo umetakiwa kila mtu asalie alipo, lakini hakujatangazwa ile lockdown kabisa kwamba mtu hafai kutembea, lakini Wakenya wamehimizwa kwamba msitembee. Lakini kuanzia mwendo wa saa 1 usiku hadi saa 11 asubuhi watu huwa hawaruhusiwi. Huwa kuna polisi kwenye barabara wanaangalia iwapo unatembea, unaeleza ni kwa nini uko barabarani. Kuna makundi 20 pekee ambayo wanaruhusiwa kutembea nje usiku, wanahabari wakiwepo, wanaruhusiwa kuendelea na shughuli zao na kazi zao, na wale ambao wanasafirisha vyakula, wahudumu wa afya, wale ambao wanaitwa wanafanya essential services ama zile huduma muhimu ambazo lazima zifanyike, hao pekee ndio wanaruhusiwa kutembea baada ya saa 1 usiku. Kwa hivyo hivyo ndivyo hali ilivyo kwa sasa. Ili kuweza kupunguza yale maambukizi, serikali pia imetoa zile sanitizers ama ile jeli maalum ya kutoa uchafu, inasafirishwa katika mikoa, kaunti mbalimbali, watu wapate kupata zile sanitizers wapate kutumia.
Daniel, hatua zote hizo zinachukuliwa, lakini maambukizi bado yanazidi kuongezeka na hakuna wageni wanaoingia kutoka nje. Kwa nini hali inakuwa hivyo?
Kuna wale watu ambao wageni walikuwa wameingia nchini ambao walikuwa katika zile sehemu ambazo serikali imeweka wao ili kupata kuwatenga. Kuna watu kwa 2000 hivi, na idadi ya watu 23 ambao waliambukizwa hapo jana na wale ambao wametangazwa ile 29 walikuwa katika zile centers ambazo serikali ilikuwa imeweka kuwaweka wale ambao walikuwa wametoka nje. Lakini swali ambalo unauliza, serikali pia imesema kwamba baadhi ya haya maambukizi yanatokana na mapuuza ya watu. Watu wanaambiwa msitoke nje, salieni ndani, lakini kuna baadhi ya watu ambao wanapuuza, haswa vijana, na serikali imekuwa ikisema kwamba vijana wengi wanadhani kwamba maradhi haya ma COVID-19 inawashika tu wale ambao ni wazee, lakini tumekuwa tukihimizwa kwamba pia vijana wajitahadhari. Na katika takwimu ambazo zimetangazwa hii leo kuna vijana hata kufikia umri wa miaka 16 ambao wameambukizwa, maanake wamekuwa wakitaja umri. Kwa leo wale ambao waliambukizwa ni kati ya umri wa miaka 16 na miaka 67. Kwa hivyo ni kitu ambacho kinaleta vijana. Kwa hivyo kuna swala la mapuuza kidogo pale.
Ni Daniel Mule huyo mwandishi wa habari nchini Kenya alipokuwa akizungumza na mwenzangu hapa Charles. Hii ni